Tumejiandaa kuandaa fursa kwa ajili ya vijana 500 wasiopungua 500. Lakini pia tumeandaa fursa kwa zaidi ya vijana 500 kama watazidi. Kwa ajili nasema hivyo, kuna fursa zile za muda mchache mchache. Kwa mfano kilimo cha viazi, kilimo cha nyanya, kutokana na maeneo tuliyopata na maeneo ambayo tumelenga kuwapeleka, ufugaji, viwanda vidogo vidogo tumeandaa kwa ajili maximum wasizidi 500. Lakini kwa ajili ya fursa za muda mrefu tutagawa miche ya miti ya nguzo zaidi ya 100,000. Kwa hiyo wale ambao watachukua, kama leo kijana ana miaka 22, inamaanisha akipanda baada ya miaka 7 anavuna nguzo zake anauza, na nguzo bado ni utajiri. Tunafikiria kwamba hata kama wao watashindwa kufikisha miaka 7, hiyo miti ambayo tutawagaia ndio ambayo itatumika kama ndo raw material ya kutengenezea veneer, ndo raw material ya kutengenezea toothpick, ndo raw material ya kutengenezea miti hii ya kwenye mafagio. Kwa hiyo bado ni mali. Miaka miwili mitatu vitakuwa vimekuwa kuwa vinafaa kuuzika. Na pia tumeona fursa pia kwa ajili ya vijana walemavu, watu ambao wenye ulemavu. Pia tunazo fursa zao, waje watachagua chochote ambacho wangependa, na sisi tutaweka mazingira wezeshi, kwa sababu ndio mwanzo, na sisi tunaamini kwamba ni bora kuanza kuliko kukaa. Vijana wapo wanatuona sisi ni wenzao na tuna fursa ya kuwasaidia, lakini wanaona kwamba hawaoni njia. Na kuna namna ambavyo vijana unakuta mtu ana wazo zuri, lakini anasema ningepata sehemu mtaji ningefanya kitu fulani, hana mtaji. Mwingine anasema ningepata kukutana na mchongo, wenyewe wanaita mchongo fulani, ningeweza kutoboa. Kwa hiyo sisi tunawapa huo mchongo, tunawapa platform, tunawapa eneo ambao wanaweza kupata mitaji, wanaweza kupata sehemu ya kuunganisha dots. Wengi wanakaa nyumbani nakuta anasikilizia labda kitu fulani kingekuwa hivi na hivi. Mwingine anatamani tu angekutana na mkuu wa wilaya akamuelezea wazo lake, basi angetoboa. Mwingine anafikiri angepewa kiwanda angetoboa. Mwingine anawaza kwamba ningepewa labda mtaji nikalima viazi, ningelima miezi mitatu, angetoboa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba hii fursa vijana wakiitumia vizuri, tutaanzisha ukurasa mpya kabisa. Na tunacholenga wafanye kazi vijana ambazo zitaweza kuwasababisha wao kutengeneza ajira zaidi kwa vijana wengine. EWURA pia watatuletea mradi wa kukopesha na kuelezea namna ambavyo hizi petrol station ndogo ndogo za vijijini mtu unaweza ukapataje au ukawekezaji. Kwa hiyo ni uwekezaji mwingi ambao sisi tunakuletea fursa zote kwa pamoja pap, ili kijana ashindwe yeye. Na tunaamini kabisa ukimwezesha kijana umewezesha taifa linalofuata, umewezesha the next generation. Kwa sababu Mheshimiwa Rais sisi kutupa nafasi kama vijana hivi ametuwezesha tayari. Kwa hiyo na sisi tunatumia hii fursa kuwawezesha vijana wenzetu wengi ambao wako nyuma yetu, ambao wanatutazama sisi. Tukio hili litafanyika ukumbi wa Agreement Hotel, ukumbi mpya, kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Ni kwa nini tumeamua kufanya tukio kama hili? Kwanza, katika wilaya ya Njombe viongozi ni vijana. Kama unavyofahamu, mkuu wa wilaya ni kijana, Dasi naye ni kijana, na Mheshimiwa Rais ametupa fursa. Ninaamini vijana wengi wana matumaini na sisi, na tumekuwa mara nyingi tukipokea vijana wengi wakiomba tuwasaidie kutafuta kupata kazi. Vijana wengi wameona tunaomba fursa, tunaomba hiki, tunaomba kile. Kwa hiyo tumeona kwamba tuunganishe fursa zote ambazo tunazo katika wilaya ya Njombe, tuwaite vijana wote kutoka nchini kote waweze kuja kuangalia fursa hapa ambazo tunazo katika wilaya ya Njombe. Na kwa nini tumesema watu wote waje? Kwa sababu hata kama kijana akitoka Mara, akitoka wapi, Dar es Salaam, akianzisha biashara au fursa katika wilaya ya Njombe, watakaofaidika ni wananchi wa hapa.
Kwa wale ambao watachagua kilimo, halmashauri zimejiandaa. Kuna maeneo ambayo yametengwa hususan kwa ajili ya project za kilimo za vijana na tuko tayari kuwapokea. Mtakuja pale na kile ambacho utakichagua, aidha ni viazi ama ni nyanya, vitunguu. Tutatafuta eneo ambalo lina rutuba kwa ajili ya zao hilo ili wewe uweze kuendelea na hiyo Kilimo, na tutawapa ushirikiano, maana tunakuja, kumbuka kuna watu wa mbolea, tuko na maafisa kilimo watatoa ushauri, kuna wataalamu wa mazao mbalimbali nao watatoa ushauri wao. Kwa hiyo karibuni sana, tuchangamkie fursa hizi. Ila ningependa kushauri pia vijana mnaokuja, mtakaoweza kuandika proposal mje, maana kuna swala zima la kukutanishwa na Destiny Helper. Sasa unapokutana na Destiny Helper lazima na wewe uwe na mpango. Kuna wale wanao waandika maono na watekeleza maono. Kuna uwezekano mkakutana, wewe ukawa ni mwandishi, mwenzako akawa ni mtekelezaji. Kwa hiyo mnatengeneza timu yenu ambayo ni timu ya ushindi. Lakini pia tumeongelea swala la wizi au kukimbia na mambo ya uaminifu. Mimi niwaombe sana, tusitafute solutions za muda mfupi ambazo baadaye zitakurudisha tena kwenye kuomba. Ni bora utafute solution ya muda mrefu ambayo itakukwamua kuanzia sasa na kizazi chako cha baadaye, kuliko kujiingiza kwenye shida ambayo kesho utaona aibu kuja kwa yule ambaye anakusaidia kuomba tena. Tuondoe woga. Ondoa woga, ongeza uthubutu.
Kwa majina yote matatu naitwa Eliudi Daudi Mgeni. Fursa za ajira za kilimo sasa hivi hapa mkoani Njombe, sawa, zipo nyingi, yani ni nyingi sana kiasi kwamba watu wao wenyewe tu wanashindwa kujiajiri, si ndio? Wanapenda sana kupita pita wapi mitaani, ila wangelikuwa wanatambua kuna watu wanalima chai, kuna kilimo cha viazi, kuna kilimo cha parachichi. Ukibahatika hata kilima eka moja tu ya parachichi mwanangu, hapa unatoka. Hasa hususan, ila kinachotutesa sana pembejeo. Pembejeo za kilimo ndio hizo zinatutesa. Mama angekuwa anatuwezesha sisi, Mama Samia kama anatusikia, angekuwa anaweza atupunguzie bei ya mbolea. Umeona? Atuletee bei ya mbolea nani, mbolea ya viazi au mbolea ya parachichi. Umeona bwana?
Tunamshukuru kwanza aliyeandaa kongamano hilo kutukusanyisha sisi vijana wote, kwa sababu ni fursa ya kipekee, mikoa mingine wanaweza wakakosa. Kwa sababu Njombe tumeshapewa fursa hiyo, tumefurahi sana sisi vijana, tumefurahi sana sana tena tunamshukuru sana mkuu huyo atakayekuja. Tunashukuru sana, lakini fursa ambayo tunaiomba ni kwamba tunahitaji uboresho wa kwamba nani tupate, hata kama ametupatia labda kundi moja, tunaenda kulima labda eka kadhaa, alafu tunarejesha kwamba sasa tumeshalima mkuu wetu, mazao yetu ni haya na maendeleo yetu ni haya. Inakuwa ni vizuri zaidi akishatuwezesha hivyo sisi vijana wa Njombe.